Mali kwa urahisi vile vile. Ukiwashwa kwenye kiwiko cha kushoto, wanasema kipepsi, kielbow hiki cha mkono wa kushoto, basi ni dalili kwamba utapata habari mbaya. Kwa hiyo ukiona kunawashwa katika kiwiko cha kushoto, ujue kwamba kuna habari mbaya ambazo zitakujia. Na ukiwashwa kwenye kiwiko au elbow cha mkono wa kulia, basi ni kwamba utapata habari nzuri. Kwa hiyo mkono wa kushoto kwamba utapata habari mbaya, na mkono wa kulia kwamba utapata habari nzuri, kama kikiwa kinakuwasha ukajikuna katika sehemu hiyo. Ukiwashwa kwenye kiganja cha mkono, palm wanasema, kiganja cha mkono hapa, watu wengi mtu anakaa anawashwa na basi akishawashwa anabusu mkono ule. Ukiwashwa katika kiganja cha mkono wa kulia, cha mkono wa kushoto au kifundo cha mguu, hapa kuna vitu viwili, manake kuna vimeungana, kiganja cha mkono wa kushoto na kifundo chake. Kifundo kwenye mguu pale chini pale wanaita ankle cha mguu wa kushoto, basi ni dalili ya kupoteza pesa au kutakiwa kulipa madeni. Kwa hiyo ukiona mkono wako wa kushoto unakuwasha, basi ujue kwamba utapoteza pesa au utatakiwa ulipe madeni. Na ukiwashwa kwenye kiganja cha mkono wa kulia au kifundo cha mguu wa kulia, ni dalili kwamba utapata pesa. Kwa hiyo mkono wako wa kulia ukikuwasha, ujue kwamba pesa utapata, lakini ukiwashwa na kiganja cha mkono wa kushoto au kifundo cha mguu wa kushoto, basi ujue kwamba utapoteza pesa. Ukiwashwa kwenye tumbo sasa, au sehemu ya juu ya kitovu, basi ni dalili kuwa utapata mwaliko wa sherehe au harusi. Maana kuna mambo ya kula kula pale. Kwa hiyo ukiona kwamba tumbo linakuwasha, basi ujue kwamba kuna mwaliko unakuja, na ule mwaliko kuna sherehe au kuna harusi na utafurahi. Na ukiwashwa sehemu ya makalio, kwa nyuma kwa mgongoni kule, basi hiyo ni dalili ya kuwa utatokea usuluhishi wa matatizo yako. Kama ulikuwa na matatizo, basi kutatokea usuluhishi wa matatizo. Maana makalio ni watu wanakaa chini, wanakaa chini, wanakaa wanazungumza. Kwa hiyo utatokea usuluhishi wa matatizo yako au magomvi yako. Kama ulikuwa na magomvi, patatokea usuluhishi, na wewe utachaguliwa kumsuluhishi katika mzozo huo. Maana vitu viwili vitatokea pale. Aidha kama ulikuwa na matatizo, basi yale matatizo yatasuluhishwa, au kama ikiwa hakuna matatizo yote, basi wewe utateuliwa kuwa msuluhishi wa matatizo ya watu fulani ambao watakuamini wewe kwamba uwe msuluhishi katika mambo yao. Kwa hiyo ukiona unawashwa katika sehemu za makalio, basi ujue kwamba mambo hayo ndio mambo yatakutokea. Ukiwashwa katika mapaja ya mguu haya, kwa mapaja yanawashwa, basi hiyo ni dalili ya kuwa utasafiri au utahama. Ukiona mapaja yanakuwasha, basi ujue kwamba kuna safari inakuja, au kama ulikuwa na mpango wa safari, basi ukaona kwamba kunawasha sehemu zile, basi ujue kwamba utasafiri au utahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuhama, unaweza kuhama kikazi, unaweza kuhama kinyumba, au unaweza ukatoka kutoka pale ulipokuwa ukaenda sehemu nyingine, au ukapata safari. Na ukiona kwamba unawashwa katika goti la kushoto, basi hiyo ni ishara kuwa kutatokea maneno umbea yatakayokuhusu. Goti la kushoto likikuwasha, basi kuna mambo ambayo ombea ombea yatakayozungumzwa ambayo yatakuhusu wewe, au watu wanakusema vibaya ukiona unawashwa goti la kushoto. Na ukiwashwa kwenye goti la kulia, basi hiyo ni ishara kwamba utapata habari nzuri za kukufurahisha na zenye manufaa kwako. Kama goti la kulia linakuwasha, basi ujue kwamba kuna habari nzuri ambazo zitakufurahisha na hizo habari zitakuwa zina manufaa kwako. Ukiwashwa juu ya unyayo wa mguu wa kulia, manake mguu una sehemu mbili, kuna sehemu ya juu na kuna sehemu ya chini. Sasa juu ya unyayo wa mguu wa kulia, manake pale juu, sio sehemu unayokanyagia, juu yake pale. Basi ukiota unawashwa pale, aidha katika mguu wa kulia au katika mguu wa kushoto, basi hiyo ni dalili kuwa kutatokea jambo ambalo litakushangaza, lakini halitakufurahisha. Hilo jambo litakushangaza, halitakufurahisha. Linaweza kuwa jambo lolote kwamba linaweza kutokea likakushangaza hilo jambo, lakini hutofurahi nalo kuhusiana nalo. Na ukiwashwa kwenye unyayo wa kushoto, mguu wa kushoto pale, unyayo, maana sasa tunakwenda chini. Hapo mwanzo nilizungumza unyayo wa mguu wa kulia juu au kushoto, maana juu ya sehemu za mguu. Mguu ndio huu, kuna sehemu mbili, kuna sehemu ya juu na kuna sehemu ya chini. Sasa nikazungumzia hapa mwanzo nilizungumzia kwamba ikiwa unawashwa sehemu ya juu ya unyayo, maanake mguu wako ndio huu, huku ndio sehemu kukanyagia, kwa hiyo kwa hapa juu hapa, kwa hiyo aidha kushoto au kulia, basi hiyo ni kuwa kutatokea jambo ambalo litakushangaza au halitokufurahisha. Sasa ukiwashwa unyayo wa kushoto, maanake mguu wa kushoto kusema kukanyagia unyayo wako kwa chini, basi utapata safari ambayo haitakuwa na faida kwako wewe mwenyewe. Na kama ukiwa tayari uko safarini, uko katika safari, basi sehemu hiyo ikawasha, basi ujue kwamba huko unakokwenda utapata hasara.
Na ukiwashwa unyayo wa kulia au mguu wako wa kulia, basi ni dalili kuwa utapata safari ambayo itakuwa na faida kwako. Na kama ukiwa safari tayari uko safari, basi tegemea kwamba utapata faida kubwa. Kwa hiyo umeona hapa kuna tofauti mbili, kwamba ukiwashwa juu ya mguu upande wa kushoto au kulia, basi dalili kwamba kutatokea jambo ambalo litakushangaza na halitakufurahisha. Na ukiwashwa katika unyayo wa kushoto ni kwamba utapata safari ambayo haitakuwa na faida. Na kama ulikuwa katika safari, basi hiyo safari yenyewe utakakokwenda utapata hasara. Na ukiwashwa katika unyayo wa kulia kwa chini pale sehemu ya kukanyagia, basi ni dalili kwamba utapata safari ambayo itakuwa na faida kwako. Na kama ukiwa safari au tayari uko safarini, basi tegemea kwamba huko unakokwenda utaweza kupata faida kubwa. Kwa hiyo hizo ndio sehemu ambazo au ndio elimu ambayo inakufahamisha wewe namna gani kwamba unapopata uwasho katika sehemu fulani ya mwili wako, basi unaweza ukajua kwamba uwasho huu maana yake nini. Kwa hiyo nimezungumzia kutoka utosini mpaka kwenye unyayo. Kwa hiyo nafikiri mtakuwa mmepata faida kubwa ya kuweza kuelewa kwamba unapowashwa sehemu fulani basi kuna jambo fulani. Zote ni ishara ambayo Mwenyezi Mungu ameziweka au kinyota zipo ili uweze kufahamu kwamba kitu gani kinaweza kutokea kwa wakati gani na unaweza kufanya nini ili kuweza kuepukana na jambo ambalo litakutokea hapo baadaye.
Sheikh Yahya Hussein anapatikana ofisini kwake Magomeni Mwembe Chai kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0754672464 au unaweza kutuma message kwenye email yake sheikhYahya@gmail.com. Pia unaweza kutembelea website yake www.astrosheikhtz.com.
Kama una matatizo yoyote, yawe ya kimapenzi, ndoa, kupanda cheo, jinsi ya kupendwa na watu, kupata mafanikio ya kimaisha, kupata utajiri na kufanya pesa zikae, matatizo ya jini mahaba, kufukuza majini wabaya, kuondoa mikosi, kupata mtoto na kuzuia mimba isiharibike, kusafisha nyota na kupata bahati, kufanikiwa kibiashara na mambo mengine mengi yanayokusumbua. Njoo umuone bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Sheikh Yahya Hussein, na atakutatulia matatizo yako yote. Fika ofisini kwake Mwembe Chai, Dar es Salaam. Tangazo. Mwakilishi wa Sheikh Yahya Hussein, Hassan Yahya Hussein, atakuwa safarini Tanga tarehe 24 hadi 26. Atakuwa katika jiji hilo katika nyumba ya London Guest House, barabara ya 20. Wote mnakaribishwa.
Na vidole vyake anafanya hivi viwili vitatu juu chini chini juu. Na huyu ni mfalme wa majini wote duniani, na ndio watu wanamwiga, wale wanaonesha mikono, wale wanaotumia pembe, wale wanaotumia mwenge. Huyu ndio mfalme jini Lucifer. Hata huko Amerika vile vile, picha moja ya George Washington imewekwa hadharani Washington DC, picha ya rais ambaye amewekwa uchi, amejifananisha kama Lucifer ili kulinda nchi. Haya, twende sasa. Sasa kuna huyu